Nataka kutokea nini katika kijiji? Au wale jamaa watakafuata tena kijana maajabu? Ah! Yamaanisha nini jamaa hii ndoto?
Oho.
Naam, naam.
Oho. Sururu.
Naam shehe. Ah.
Bwana kwa kutoka na kufuatilia wewe. Bwana wazee wa mtoto wanifuatilia mkandafute mtoa watu. Majukumu yote mshanibebesha mesheha.
Sheha, huyu mtoto huyo sisi tutakwenda nitafuta wapi?
Popote munge maporini munge msimani lakini
Waja hapa pangu anipigia hodi. Hasa tukantafute wapi? Huyo mtoto tukantafute wapi?
kwa sababu hiyo serikali yote anijua mimi. Na kama menda nyama za kimya ile suala mndani kama tatizoni na mtanikoseza tonge yangu mekunda domoni.
Sheha bwana, una matatizo. Tena sisi twajua utakuchaguliwa weye. Ah.
Mimi sina matatizo, matatizo mnonyie. Kwa sababu nikwambia ni yule kijana msimfuatilie mtu wa maajabu, hata kukerwa hakeri mtu. Lakini mkaona lile si kitu gani latoangaisha, kwa hiyo mkatafuta mtu wa watu wana. Mimi kama kujiuzulu kesho kutwa mtaacha uongozi.
Sheha. Tena una matatizo sheha.
Sina matatizo.
Na una matatizo sheha, kama mtoto kashapotea, kashapotea kwa bahati mbaya, sisi tukantafute wapi sheha?
Mimi sina matatizo bwana. Mtapajua mwenyewe.
Mtu hakika kidole cha ndizi tu hapa sheha, waja oh.
Ni wajibu wangu mimi kufuatilia.
Tantu hawahita kula kidole cha ndizi, maji yale maji. Mtu Takwenda tafuta vijana wenzangu tukantafute basi.
Wajibu kufuatilieni. Hane ndani basi.
Ah, haya.
Mkimpata mje mnikabidhi.
Haya sheha, nitakwenda bwana.
Mushindwa vile vile mje mnijibu, nije kwenda serikali kuelezea na Sawa.
Nitakwenda. Ah.
Mimi mtaniona ni na matatizo, lakini si matatizo sheria.
Haya, mimi nitakwenda tafuta, nitakwenda tafuta.
Ah, kata.
Tutakwenda bwana.
Haya.
Ah, haya. Sheha bwana. Mtoto kashapotea kwa bahati mbaya. Basi tena kwa haya malize tu hata katuya imani twende wapi sie? Ah. Ehe. Ah. Oho, oho. Kata simu, kata simu.
Au subiri subiri kidogo nenda kupiga.
Kata simu hiyo. Pashanuka baba. Ah.
Mbona mtihani?
Sheha mie kanijia kwangu asema tukatafute mwanangu.
Tukamtafute mwanangwa.
Ehe.
Majanga haya.
Majanga ya nini?
Sasa Sururu, kijana wenyewe yule bwana mganga alibebwa na kijana maajabu, hatujui wapi kapelekwa. Sisi na yule kijana maajabu najua kashatufanya mambo makubwa, kashatuvua nguo, kashatufanya viroja vikubwa yule. Leo sisi nasi tukajichanganye tumpe, na hatujui wapi kampeleka yule kijana, na sisi tuende. Ah, Sururu hapo pagumu mwana. Hapo pagumu.
Sawa. Pamoja na hivyo, lakini katika kupotea na sisi tulikuwa tupo.
Pagumu.
Sheha mie kanijia pangu na la kidole changu cha ndizi. Na kansema kama hatukuja naye tuhame kisiwani.
Kasema kama hatujampata tuhame. Ah, hapo pagumu mwana.
Ehe.
Baba, Kibadi, kuhamishwa kwenye mtaa siwezi. Kwa sababu mimi kwenye huu mtaa na mambo yangu mengi, kuna mashamba yangu, kuna manini yangu, kuna kiti changu. Kwa kusema nihame kwenye huu mtaa haiwezekani. Sasa hapa cha kufanya itabidi bwana tuendeni tukamtafuteni kijana wa watu yakatutokea makubwa.
Wewe unaogopa sio?
Ona hivyo?
Seha, yule sheha serikali.
Sikia, wewe utasumbuliwaje na mtu mmoja? Kwani sisi tuko wangapi?
Eh.
Huyu bangizi sha, huyu yule hajapata mambo yake.
Huyu tusimwendekeze huyu.
Sikilize, sikilize kama mimi. Siwezi kunyanyua mguu wangu hata siku moja nikasema nenda kutafuta mtu ambaye kwa kataka mwenyewe.
Ah.
Sijui umeelewa. Tena msizani kabisa kama mimi nitanyanyua mguu afu nenda kutafuta mtu.
Mzee, tusimsikilize.
Kwani sheha kasema kwamba kama hatukumpata kijana kutakuwaje?
Kama hatujampata kashasema nasi yetu hame ndani ya hichi kisiwa Panza.
Ah, tuhame?
Ehe.
Ah, mwanangu hapa haiwezekani.
Sikilizeni, mimi naona mnanipotezea muda kama nini nyinyi mile mimi nijikataa, au sio?
Wewe Kibadi una vipi wewe rafiki yangu? Ah, ile matatizo. Nani Sururu? Yule na mwenzamie. Yule leo hajapata bangi yule. Lakini swala la kwenda huko Kesho inshallah mapema tunaenda.
Na tukimwendekeza yule tutahama kweli hapa.
Yule nitamalizana naye. Tutaenda, nakwambia tutaenda, lakini hili tusije tukalizarau.
Bismillah.
Mimi kuhama kijiji hichi siwezi.
Bismillah.
Wadogo twende zetu. Ha! Kibade! Mwanangu bonge la fukwe. Hi.
Sururu kushatupoteza.
Tulia, tulia, njoni hebu. Njoni, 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 njoni.
Haya hapa ndoa.
Njoni huku, hapa hatujapotea.
Mwanangu kushatupoteza.
Mwakiona kisiwa kile?
Okay.
Ile yaitwa Jombe.
Jombe.
Nyote mwajua Jombe.
Ah, Jombe tuejua.
Mwajua eh?
Jombe
Haya, kiangalieni na kisiwa kile. Kile kisiwa Muinzi kile. Mshakijua? Haya.
Kile haya mchuu.
Mbona ile meli au vipi?
Ile si meli. Kile ukisikia mzingani, mzingani. Pale. Na karibuni wankufa watu pale. Maana pale hapendeki pana wimbi mulisikia eh?
Pana mawimbi pale mwanangu.
Ehe. Haya sasa la kufanya.
Pana mawimbi kukwenda.
Sisi safari yetu hatuende huku.
Ndio.
Twenda zetu huku.
Mbona situka?
Hatufiki kule.
Ndio alivyokusudia mwanangu. Nishakwambia kwenda kule si.
Sikilizani.
Lakini hakuna wimbi sasa hivi.
Ehe, tukifika pale pana njia twapandisha huko juu ngazi. Lakini la kufanya kulinganisha na muda na hawa watoto washachoka, tutajachukua kesi tena tuwarejeshe.
Mwanangu kwako tunakwenda watoto warudi.
Hawa watoto wa peke yao. Mie hii safari ilikuwa sijui nguu wala mashikio. Ni watu wanne. Chukua nini nendeni ndani mmenipa ni hawa watoto ndio nyumbani.
Hivyo haiwezekani.
Tizama huyu hapa dogo anakujua. Huyu ndio kiongozi wao. Wewe nyumbani si unapajua hapo? Si mbali ni hapo tu.
Ukifika hapo uwanjani wa mpira tu mshafika, sawa? Haya njoni.
Wachukue za watoto.
Njoni, njoni.
Lakini msijemwambia sheha kama
Ehe, sawa? Msijasema chochote eh? Nendani nyumbani. Haya.
Stemka.
Haya.
Haya.
Haya, sasa kama si watu Kibadi, Kibadi.
Kibadi njoo.
Kibadi mbona huyu vipi?
Wewe lazima
Mbona mtunzi mataka geuka mtoto Kibadi? Sasa nasema vipi? Safari iendelee. Twenzetu ni huku ndo ngazi.
kwa safari yetu tunaenda ngazi.
Moja kwa moja.
Twendeni tukamtafuteni mtoto wa watu.
Haya.
Ina maana tunapanda ngazi huko au?
Sururu usitupoteze.
Mie huku hamupotei.
Kuna kwaitwa ngazi.
Twenzetuni.
Asije tupoteze.
Twenzetuni.
Kibadi.
Kibadi usiwe nini, twende zetu huku.
Twenzetu.
Wapi?
Hebu usi huko njia sio hiyo.
Unaona njia kule?
Mwanangu nilikuwa nyesha mie.
Hebu nifuateni hivi.
Hapa ngazi. Kwa hiyo masharti yake, huku tunakokwenda huku hakutaki mikelele. Kwa hiyo twendeni kwa utaratibu, sawa?
Sasa.
Ehe, mshanisikie?
Tushakusikia.
Kwa hiyo huku ndo ngazi.
Huku ndo ngazi.
Huku twendako hendituua.
Kwani Sururu kubeba nini humu?
Wapi?
Kumbe bakofi atakaniua ntwe.
Ya, si bora unambie tu kwa wataka kitu fulani.
Nikwambie vipi? Ungeni patukia mwanzo tunajua kwa hujajua kakunchukua ngeni.
Hujaniambia ati.
Alafu nyewe mmesema kwamba huku tuseke makelele. Lakini Sururu na shangaa ndo naepuka makelele.
Tu hapa tuko hakuna hapa na tatizo, twende tuni.
Ngoenda kuna usalama kweli?
Kibade, si mimi unaniamini? Mimi huku tunakokwenda najua kwamba tunaenda tunapiga kazi, ushanifahamu eh? Hakuna fala wowote atakwenda nisumbua mimi. Hebu jiamini Kibadi, we ni mwanamme, usiogope. Mtule zetu. Huku hakuna wowote atakwenda kusumbua sisi bwana. Sisi tunaenda kwa kitu kimoja tu.
Msijetia miguu mo eh? Humo mwenye mapongoro msijetia miguu mo.
Kwa hiyo ukiweka kelele wafanya vipi?
Twende tuni huku.
Iza kubona.
Utakwenda niuliza huku fukwe. Wasikia chumvi hiyo haitumbali tena. Kazeni na nyinyi mwachukulia nini humo njoni? Hebu njoni. Kazeni, kazeni.
Oya lady.
Hebu njoni. Msishangae.
Mwanangu kutamu.
Sasa ndo twafika hiyo ngazi wenyewe, njoni huku.
Mwanangu mimi huku tizi huku.
Nzuri njoo huku ndo kelele, kelele.
Vipi?
Kelele.
Yaani mzuri.
Kuzuri kweli kweli mwanangu.
Wewe mwanangu we, unajua nini?
Sururu sasa ndo nakuelewa.
Hii ndio mazingira ya kupiga tizi babu.
Njoni huku, tupigane sasa tujajia tizi huku.
Nzuri.
Tena hapa ukitaka kwenda Unguja mara moja hapo. Hiyo tingazi ukitaka kwenda Unguja wapi? Ukishatumbukia hapo nungu hiyo hapo yote.
Wapita hapo.
Wapita hapo ndo zako. Tuanze tu hapa tukapumzike ni kwanza.
Mademu.
Alena kula tutoeni tule.
Sasa.
Fukwe hii hakuna nzungu?
Hakuna huku.
Kila aliyenifuatilia kashaumia.
Sururwe. Sisi mimi naenda kujisaidia kidogo.
Na mimi
Naenda kujisaidia.
Haya basi nendeni.
Au vipi?
Haya.
Baba unaenda?
sende tu.
Sawa. Alo tusubiri msio tukimbia.
Haya, nenda hatuondoke.
Hatukujui.
Haya.
Warande waisha ukaila shirika wale yotisheha haya kanataka sheha huku se tukantafute wapi tukashakuja na kulaya jificha yaliwa ni ntu hanjui tena kundi zima.
Na nini? Kitu gani? Kibadi nini? Acha kuogopa, mtoto wa kiume anatakiwa ogope hivyo babu.
Sururwe! Sururwe!
Njoni Kibadi njoo, Kibadi njoo, Kibadi njoo. Njoo nini? Nini?
Kwani kuna nini?
Nini? Watoto wantoka kwangu wale.
Watoto.
Wantoka kwangu mimi hapa wanipita na kuficha mimi na kuja.
Hebu sikilizeni, hawa watoto mnaongelea watoto gani?
Wale baba wantoka hapa pangu mimi na paswa mbele yangu najificha nyie. Silipata tauba lilembe walichukua loti.
Sikilizani nikwambie, nyinyi wote mshakuwa watu wazima bana. Wacheni woga. Mtoto gani aliyopita pale? Hapana mtoto mmoja aliyopita pale.
Nilisema vipi kule?
Wapi?
Kibadi.
Nilisema huku tunakwenda sio salama.
Sikiliza Kibadi.
Hoja huu si muda kulaumiana. Na kama twekaa kule nyumbani, sie twende hama kiswa panza la kufanya, hebu tuondokeni twende tule tukatafute zetu.
Wasi. Kwani koba mna mambo ya kula mimi nasepa.
Chibade, huyo.
Chibade. Sasa wewe ukiondoka unaandika kwenye sekta gani?
Chukua kiatu Kibade.
Kwa kiatu hicho kile.
Bwana.
Shika shika shika.
Washenzi wakubwa.
Susasa. Tuombe radhi.
Haya, samahani, samahani, samahani. Haya, haya, haya.
Hansusa. Wewe wenzako kule. Mtatukoma.
Sururu. Sururu.
Ah!
Ndo mwanifanyani.
Kwa kufanya vini we kumuna tuaga pale kusema kwenda kojoa. Sasa nkojo huo ulikuwa utari ama vipi? Maana utoka pale setu upo.
Lakini nilipokuja pale, tulipokuja kaa pale, sewaona.
Ehe.
Wataka tuona wapi?
Sikizeni nikwambie bana, msiniletee mauzauza. Huyu akija na laki, huyu akija na laki, huyu akija na laki. Mimi mmenitoa nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Sijaja huko mambo ya kuja kuhangaishana kujadiliana. Tukaeni hapa. Kitu gani tujue hamtaki mimi niondoke nende zangu.
Ungelijua hilo lililonikutia mimi na Binjaduri. Sasa Binjaduri yuwa hajafika.
Haya, kuna mwacha wapi?
Ungelijua basi ungenyamaza kimya. Nilipotoka pale na Binjaduri kwenda kujisaidia. Kufika mbele kule tunakutia moto. Ule moto kuna vitoto visiji vimba siji vindagani na vinda hata sasa vijua vidudu gani. Wafanya ule moto hivi. Mimi naona vitoto vya chezea moto nkivishikisha adabu. Ah, adabu sinayo na mie. Twenda mbio. Tena atafuta nye mulipo naona kuna kitoto kishanikalia huku juu. Kunikalia juu chataka nkiombe samahani. Ha, mie sikijui chatokea wapi? Hakijapanda kwa ngazi. Sijakieka mie kwa akili zangu kwa sababu na akili zangu timamu. Na kishusha pale na kiomba samahani na kuja mbio. Kuja mbio ndio kilichoniambia kwamba muhuku ndio nasema nije huku. Sasa hayo yote hayo kanataka huyu Sururu.
Sasa mimi mbona sielewi?
Watakaelewa wapi hayo mambo hajakukuta. Sururu. Mimi huku ngeli niambia kwamba kuna mauzauza haya, mimi singekuja wewe kuniambia tukatembee.
Baba, haya yote alokukuta wewe sita, saba kwangu mie.
Yangu kuta yepi?
Takuwa tulala mie na hawa hapa. Baada ya kulala washachukuliwa na usingizi, natoka mie nilikuwa na hakibangu ya kiembe humu. Nasema ndakila peke yangu asipate. Yaloni kuta mie nalikata lilembe nalikeketa lilembe. Kipande cha kwanza natia mdomoni naona napelekwa mkono pwata. Nakata tena kipande cha pili na kitia mdomoni naona pwete mkono huo. Mpaka kile kiembe sikipata hata kipande kimoja.
Wankupokonya.
Wanipo kwenye na wa machozi. Tena machozi yani hawa. Nakaa dakika kidogo naona jamaa wanipita mibio hawa. Sururu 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 nini? Tumpitwa ni watoto. Naambia haya hao si watoto hao washanipita memwa washanalika na njaa sai.
Mie huyu namjua huyu.
Maduda gani weye?
Haya manda huyu hayajua kankuja kuja kutuhangaisha. Siku ya pili bwana mkubwa wa kuona mambo kama hayo, mie usiniite. Mimi natoka huko nyumbani nasema kwamba vipi kuna mpambano, kuna japambana kwa ajili ya kusaidia wewe. Kumbe anileta huku mimi anaonyesha mauza uza. Siku ya pili mie mtu nzima usiniite, sitaki.
Baba, haya yote sita. Saba ndio yapata mie.
Saba
Kwani toka safari inaanza mimi niliwaambia vipi nyinyi?
Mimi tayari nilikuwa nimekuwa tayari bwana Machala, lakini mkaniona mimi mdogo. Leo angalia mambo kibao sasa hivi yametokea hayo hapo. Mapioro kibao mara hapa watoto hivi mara hivi.
We Kibadi, ulioyapanga sio, kwa sababu we hapa unaweza ukahama, lakini sie hatuwezi hama kwa sababu pana ufugo wetu hapa. Bwana mkubwa, tupangeni safari tukatafute
Nyi bwana kuwe msikizeni kwa tusizozane hapa sasa hivi. Si huko hatujaja kwa kuzozana. Mumekuja kwa kumtafuta huyo mtu, mimi simjui mtoto, mtu nani si kama jini nani simjui. Sasa ushakuwa watu hawa wawili. Mliokuja mtafuta na Binjaduru. Maana hapa haipo kwenye kundi letu na tunkuja watu watano hapa. La muhimu na la msingi tukamtafuta ni Binjaduru popote alipo.
Yule msihofu, tutakwenda nkuta twana ndomowe huwe tule kutolanishe hama nyumbani, tuenze tu nilisa kujadiliana hapa.
Mie nikishika juu mie. Hamsimwezeni tena.
Yote tisa.
Twendeni. Sikwajadiliana makubwa, twenze tu ni bwana mkubwa, tukatafute mwenzetu na washako watu wawili.
Oha oha oha. Msipige tu makelele. Huu ni mji wa watu.
Mjua nani huwe Yesu kutu.
Baba baba.
Acheni mwambi.
Fanye wajini wenyewe.
Nini msonja nyumbani?
Mama yangu.
Ha, bwana mkubwa, hapa wapi?
Hapa kwa kumbukumbu zangu sabu 1 2 Majera.
Isije kwa watu tengenezea maji na kwa sababu hatupajui.
Hii Majera, ushanifahamu? Hii Majera. Na ukitaka tufike nyumbani, fuateni njia hiyo hapo.
Kangeni.
Hiyo moja kwa moja mpaka nyumbani.
Hiyo kangeni.
Kwa vile kashatuonesha njia.
Kule tushaanza kunyakiwa, kwa hiyo hili kelele zetu zitatupoza. Sie kubwa tufuateni njia hiyo hapo moja kwa moja.
Basi.
Hii moja kwa moja mpaka nyumbani, lakini huku kwa huo ni mwitu. Hii Majera ina mwitu.
Huyu sikiliza nikwambie. Huyu lengole akatulishe.
Hapa jua kweli. Kwa hivyo kashasema pana njia hii mpaka nyumbani.
Pana njia hiyo moja kwa moja.
Na mimi ninaweza kukwambia, na mimi nitakusubiri nikwambie, na mimi nitakwambia hii njia kushona ilipotulia hiyo. Nitakwambia njia mpaka juu hiyo.
Na hakika kwamba hapa ni nyumbani. Nyumbani.
Kibadi huniamini mie leo?
Siwezi nikakuamini, nitakuamini vipi wakati tulikotokea tushakutana mambo kibao.
Twenzetu ni tufuate njia hile Kibadi, usiwe kaidi.
Wewe una hakika kwamba hiyo njia ni sahihi ya kwenda nyumbani au?
Kibadi na maana leo huniamini wewe?
Hiyo kateni.
Sasa mimi nitakuamini vipi? Wakati umetupeleka kule mara watoto mara nini mambo kibao yani.
Sikiliza Kibali.
Ah, bana mimi siwezi kuamini.
Mimi natoa wazo. Kwa vile huyu tunamchagua kwamba ndio kiongozi wetu tokea mwanzo wa safari yetu.
Ah, mimi sijanichagua.
Basi twende.
Twenzetu ni.
Mimi katika safari sina kiongozi wala nini.
Twenzetu. Twenzetu huku Kibadi, mbona ukaidi?
Mimi kama nini mimi oya sikia, kama nini tupite kivetu na wapite kivao, tuchoreshe bana.
Ah.
Sisi tuchomei.
Twenzetu hapa baada ya kuwa mwenzetu sasa hivi mwingine hatumuone, halafu mwatakazidisha majanga mengine.
Ah.
Twenzetu ni huku.
Na huku endako.
Ah.
Kwa yale yale yaliyotokea
Nifuateni mie, twenzetu ni. Mimi najua utakuja na nyie.
twende tukagewe.
Ah. Twenzetu ni huku.
Twende.
Msiwe na wasiwasi. Nchi ya moja kwa moja hii haina mjadala. Twenzetu ni huku.
Ah bwana, huku mimi najua kwamba enda tugea tu eh.
Twende huku bwana.
Na nipeleke huko nyumbani tu kwanza. Fika nyumbani safara kuu basi.
Ehe, huyu ndo anayosumbua nyie huyu eh. Mimi nataka nimuoneshe.
Wataka kunionyesha wewe kama nani sasa? Kama nani unionyeshe mimi wewe?
Tuliani, hatutaki kuruka tukasumbuliwa ni mtu mmoja huyu we.
Utayaharibu.
Wewe unionyeshe mimi.
Tuntoka
Wataka kunionyesha mimi wewe?
Utayaharibu. Hebu mwacheni, hebu mwacheni.
Eh? Wewe unataka kunionyesha mimi?
Sururu we. Sururu we.
Yaani wewe ajaje kunipiga mimi? Pumbavu sana.
Leo nataka kushika shamba hatu wenzetu sasa. Roho
Shapata kwa sababu
Yesu apili siji huku.
kutua twende.
Kibadi mbona nipiga Kibadi?
Nani kakupigia?
nyie mbona mafanya fujo?
Wewe si ndio ulinipiga Kibadi, amepiga na nani?
Ah,
Sio ndio ulinipiga Kibadi.
Twenzetu ni.
ni
Ah.
Mambo ya kitoto wewe bwana.
hebu.
Wewe ushalewa nini?
Hem, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Twende bwana.
Sururu eh? Licha ya vituko vilivyo kuna kitu sehemu kuzuri.
Huku
Wa vipi Goro?
Fresh nini?
Mbona kupigana sasa?
alo, mbona nye muna kelele hivi?
Mimi nimekupiga wapi babu?
Ah.
Sikilizeni nyie.
Ah.
Huyu unatakuwa na mazauza yako babu. Hebu nipishe, hebu
Hebu
Usilete pigo ujue.
nipishe.
apitishe mbele hapo.
Hebu twenzetu ni huku.
Nipishe mie.
Piteni mbele huko.
Kwani kuna nini?
Ulete pigo zako.
Mbona mwapiga?
Si huyu anasema kwa mimi napiga wapi mimi? Napiga wapi huyu?
Twendeni huku, twendeni, twendeni, wacha ujinga ujinga. Nye vipi lakini? Pita mbele Kibadi, twende. Ah. Nye vipi alo, mwa kelele.
Utakoma.
Haya, twendeni, twendeni. Twende kugombana tu alo. Huu mwitu mkubwa, huu mwitu mkubwa, wapi huu mwitu mkubwa?
Lakini ona vituko.
Ah, vituko gani? Hawa washarewa hawa. Ah. Hawa washarewa bwana.
Sururu.
Kamando bwana mkubwa asema we nini?
Mimi nancheza.
Mimi haya sholi ona ya sholi tokea leo.
Huu mwitu mkubwa, huu mwitu mkubwa.
Mimi siji tena huku.
Una kila kitu huu mwitu.
Halafu
Tena zamani kwa haugusiki.
wasikia? Halafu
Bwana kubwa. Ataniana sasa.
Sururu nagonjwa mimi nikupigie wewe yaro.
Ndio yale leo mpaka nyato ni wapi hapa?
Huyu anitania, nitakuacha mwituni.
Ah.
Hebu achani mambo ya kitoto jamani, hatu wenzetu
Nitakuacha mwituni.
Kwanza huu msafara wetu katika mtu ninayemheshimu ni huyu kiongozi wangu.
Ah.
Hivi nije nimpige huyo niache peke yangu huko?
Twende zetu, mea kizi twende tu. Ah. Hala tusitaniane, huku hakuna matani hata.
Lakini mimi si hali nikupigie wewe.
Hapa leo mtafukuzana nyote. Yesu mjifanya naume. Mwantu mwansheha muje mutafute kijana. Mtajuta. Na bado.
Ni magombana mpaka nyatu wazima tena magombana.
Twende, twende huko, twende huko.
Ah.
Ah, washaanza kunitania hawa.
Hivi ni mtanela Sururu.
Bwana kubwa vipi?
Jamaa, hayo ni mambo ya kitoto na rejea tena, hayo ni
Navi.
Twataka taniana sasa.
mambo ya nyinyi watu wazima.
Alo mara ya pili hii wanipiga.
Hivi mimi nimpige huyu?
Hebu twendeni huku.
Ah.
Au ndo kunchukua mambo ya kwenye huo mkoba?
Ah. Twende tu.
Wewe kwani vipi?
Mara ya pili huyu na mtu huku hakutaniwi, huku mwituni. Mtu hataniwi mwituni.
Kiza hivi kweli mimi nimpige huyu?
Ah.
Mimi nenda zangu kama nyinyi gombana.
Twende, twende, twende.
Mimi naona tumekuja.
Wengeza kunipiga. Bwana mimi sikuamini tena. Pita mbele. Pita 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 pita.
Mimi napita lakini sijakupiga.
Pita pita pita. Twende na mimi napiga hebu twendeni huko.
Msilumbane.
Napiga mijiko fika mayale. Twendeni bwana.
Ndio twenda.
Ah.
Na mimi hamu yangu nitokeze huko.
Mie hapa tunakwenda kumbana na sheha huko.
Abi.
Sheha! Twende tuni.
Kashaanza kuingia ukonde huyo.
Twendeni huko.
Benjaduri vipi?
Salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu? Wazima? Oa vipi?
Hebu kwanza moyo.
Ah, mwanangu achia mwanangu, achia.
Wapi? Tena
Vipi naona wahema kuna nini huko?
Ah, kijana maajabu babu.
Kijana maajabu.
Kafanya nini?
Kijana maajabu.
Kafanya nini?
Ah. Mwanangu mtihani. Mtihani.
Kwanza kijana maajabu kijana gani huyo?
Mtihani gani kwanza?
Leo kusiki kijana wa maajabu lakini hutuambii kijana gani? Sema maajabu maajabu sasa kijana gani huyo?
Awanye mwanjua.
Labda yule alokuja mbeba mganga yule.
Mganga.
Ndio huyo yule namkumbuka mimi.
Sasa sheha alituambia kwamba yule mganga tukamtafute popote alipo, kama hatujampata tuhame kijijini, na sisi hatuwezi tukahama, tuna mambo yetu kijijini. Sasa huko tulikoenda tuko kundi zima, kuna Kibadi, kuna Sururu, Afama na kundi kibao. Mwanangu tumepewa maozaoza huko, si mchezo. Mpaka mwisho siku mimi yani mtihani nimepiga njia hivi na Afama kaingia kwake, mpaka sasa hivi wenzangu sijui hata ameenda wapi. Mtihani hasa hapo nimepita hapo, nimesema dhuhuri ndio imeingia, niwacha ni swali na kavi nafunga swala nasoma suratul Fatiha, nafika wala dhalim, nasikia mikelele amin kama vile Ijumaa, na kati nyuma naangalia hakuna mtu. We nifanye nini mwanangu, mmepiga mbio, naenda mbele, wapo wana swali. Yani mwanangu hapa nilipo unga robo, yani mwanangu unga robo
Nye kwa akili zenu, nye kwa akili zenu. Huyo kijana mweza mkampatia wapi?
Hapatikani yule kijana maajabu, haendekeki yule mtihani.
Ina maana mpaka sasa nganga hajaonekana.
Sheha kashatupa mtihani.
Nimechoka mimi.
Wewe mwanangu, naomba msaada mwanangu, nyumbani sikujui. Nataka msaidie.
Hukujui kwenu? Nyumbani sio hapo tu.
Nyinyi ndio mnajua nyie, mimi akili yangu imevurugwa.
Basi tuwezetu.
Naomba mnisaidie babu.
Tusaidie.
Tuwezetu ni basi.
Nisaidieni mwanangu. Hatari.
Hata mimi hiyo siri nishawahi kuisikia.
Oya, achia mwanangu. Oya, naombeni mnipeleke nyumbani, mimi sikujui.
Kama nyumbani tatizo nyumbani tuwezetu.
Naomba mnipeleke nyumbani, mimi sikujui.
Sio mbali sana na nyumbani.
Tuwezetu ni hapo.
Basi naombeni.
Tutakupeleka njia hii tuongoze.
Usileke nyuma. Na basi kushatuchosha.
Sasa nyie
Tungekata miti ya kibanda sasa ndio
Sasa
sasa lakini si mmeniahidi
tushamaliza banda letu.
tukarudi.
kunisaidia au vipi?
Mazungumzo mingi subirini kwa ndachukua makuti yangu hapo.
Kumbe nachukua makuti
Wewe nikachukua makuti lakini
Sikae basi.
Subirini.
Wewe unajiamini eh?
kashatuchosha sie huyu.
Mwogopa nini nye?
Huyu bwana kashatuchosha huyu. Kama nini tuende zetu nyumbani.
Benjaduri pengine muongo, hakuna kijana maajabu yoyo.
Au na wenyewe ndio kumtafuta mtu.
Mchoka tu kwa mwituni.
Antoka kweli huyu kwanza sasa ajua na akili zetu.
Huyo hakuna kijana maajabu yoyo.
Hakuna
Mchoka huyo.
Jamani, pengine yule tukata mbinu.
lolote tu.
Kuna mbinu.
Atukata mbinu.
Jua namwamini jembe kazi ule.
Pengine yule naenda mchukua yule.
Yu sasa na gunia la chumvi. Kumbe la yuko gunia la chumvi.
Binjadure, hicho unachokisema una uhakika nacho kwanza? Isije kwa sisi umetuacha na shughuli zetu.
Hajafika mwanangu, hajafika. Hivi mimi anachukuliaje mimi ni mdobwedo kiasi kile nipige mbio tu ovyo ovyo msituni?
Wewe ushakuzoea.
Hujaumia?
Ah, meumia.
Kanaumia jamaa, kanaumia. Umeona?
Ah, kweli.
Tena angekuwa huyu angekunya huyu.
Ah, siku
Angekunya.
Huyu.
moja.
Oya tayari mwanangu. Oya.
Salamu alaikum baba.
Salama.
Mwanangu huko watu wankunya. Waharisha wanta bwege atisha wao kanamvua bukuta suruali mie nkinkamata nafanya chwana nchena kama kitambaa nanla ngishala senli hapa nanla puani ubewa sheha ube wangu nanganga ntafuta mie mwenyewe huyo kijana mrembo bwege sila asa kijana mmoja hata kijana mmoja Benjaduri tena mie simuogopi sisikia ni hata na muhadisia mwenzetu babu wewe sisikia huyo kijana mmoja babu bwege huyu kana muogopa huyu kamuogopa mwanangu mimi kijana mmoja nkinkamata na nchana na mvunja na mpiga hii nishampiga na muacha na muua na Benjaduri sikiliza siacha babu wewe tuandamane ndo kanitafuta kanogopa eti Benjaduri bwege baba kama huamini huku kaka nakimbia nda huku ndanitafuta huamini bwege.
Babu kijana mmoja.
Kwamba ndo yule.
Unataka kuniambia yule yupi engenitisha mie ha.
Wewe kushachomoa.
Wewe tatizo baba kungeakiza kumwogopa siye yule siye ela have kanzu siye ha. So kwambia siye.
Wewe mwanangu mkaidi utakufa msituni.
Mie hebu angalia kifua hicho nabeba chuma. Anitisha yule kijana majabu. Ah, kwani mie nganga ovyo?
Meno na shasi.
Na nganga afufuka na kama kangufa antoa na minya yule mtu na minya na ntafuna na nlea puani. Api? Twende, twende tukantafute, twende. Twende mesi mwogopi na mfinya na nla twende.
Wewe tatizo humjui yule, kusharibu ndo nakwambia ndo yule.
Kankashehe ustaza oh ah.
Wewe sio yule. Wewe umeharibu nakwambia mwanangu kia.
Sijaharibu twende.
Wa.
Eh? Nini?
Hebu jiangalie. Kashakufa. Wewe itajua
Halo.
Naam, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, nani mwenzangu, ilikuwa nimekusudia sururu humu.
Mimi ni kijana wa maajabu.
Kijana maajabu.
Ndiyo.
Ah, yuko wapi mwenyewe?
Na nisikilize, hawa jamaa simu zao zote nimezihaki. Kwa hiyo mkijaribu kuwapigia na kwa vile nimezidhibiti, basi mtaongea na mimi hapa.
Ndiyo.
Hawa jamaa niliwaambia wasinifuatilie na waachane na mimi, waende na maisha yao, lakini wamejifanya wajuaji, wamechukua na kundi zima kijijini wakaja msituni. Achia niwafundishe kidogo.
Haya sawa, nitakutafuta baadaye.
Mimi usinitafute, niachie niwafundishe kidogo.
Kwa nini? Si ilikuwa wasamehe tu.
Siwezi nitawasamehe, lakini baada ya kushafundisha kidogo, naona bado hawakutaka kunisikiliza, wachia niwafunze kidogo.
Wacha tutaongea zaidi basi.
Basi sawa
Haya, mchana mwema.
sawa, pamoja.
Haya, inshallah. Kijana maajabu na ndoto.
Kibadi. Wawapi wenzetu, wawapi?
Kiazuru. Haina wapi wala nini. Na ukiangalia nimempoteza bro, ukiangalia mimi ndo yule ndo baba ndo mama. Shona, kwa hiyo kuniambia chochote sijui wapi wa wapi. Yule mimi nataka bro sasa hivi na siwezi kutoka katika msitu kama sijampata bro.
Kibadi, haya si ya kulaumiana saa hivi, tuangalie wenzetu wanaelekea wapi. Na nilijua mie hii kupigwa pigwa mwituni, tukitaka tutanyike hawa wenzetu siji wao wankwendea wapi tu, lakini usinilaumu saa hivi Kibadi.
Na kiufupi sijui hata wameenda wapi.
Wela muhimu chukua viatu twende zetu.
Ukiangalia nimekuja na bro, simuoni. Nimekuja na ile mshikaji, ukiangalia mimi ndo zamana.
Sawa Kibadi, lakini tusilaumiane hivyo.
Na mimi siwezi kutoka kama sijampata bro.
Chukua viatu twende zetu. Upesi. Twende tu hivi. Au turudi hivi, turudi hivi. Huku.
Kwa tusende hivi.
Twende huku, twende huku, twende huku.
Odi sheha.
Karibu, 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 karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Nini tatizo lako?
Tatizo langu namtaka kakaangu.
Kaka yako. Kwani ameenda wapi?
Wewe sheha mchawi bwana wewe.
Uchawi wangu kitu gani mama?
Uchawi wako kwa sababu umechukua vijana hukuwarejesha.
Mimi ni wajibu kuwatoa vijana.
Sawa na wajibu wako, lakini wewe sheha mchawi.
Kwa sababu vijana
Mimi nitakuita hivyo hivyo ni mchawi.
We dada, nisikiliza kidogo tu. Kwanza babangu koma kumuita mchawi.
Na wewe koma hivyo hivyo.
Shanisikia?
na chani wa tulizana.
Mimi sitaki kugombana na mtoto kama wewe.
Mimi si mtoto.
Tulizana mama.
Huwezi ukalikataa vipi?
Wewe mtoto mdogo nyamaza bwana we.
Hivi.
Na wewe pia
Kubwa
Ushasikia?
kifudume nyamaza sasa.
Nyamaza.
mimi kama ni babako, wewe nyama za kimya.
Mimi hapa nimemjia baba yako.
Kuogopa? Au mimi nakuogopa we?
Hata na mimi sikuogopi. Hata na baba yako mimi simuogopi.
Hata na wewe pia sikuogopi.
Ni mtoto tu kwangu.
We mwenyewe hapa hujai.
Umuhimu wangu mimi sikukujia wewe.
Na we umuhimu wako ulikuwa
Nimemjia baba yako,
Achani,
kunkuja kwa
namtaka baba yangu.
mshirikiane, achani mimi mwenyewe.
mama yako au vipi?
Endelea na makauli zako.
Au kunkuja kwa nani we hapa?
Nimekuja kwa baba yako, sikukujia wewe.
Kama angalikuwa hujaja kwa baba, huyo kakako utampata?
Na ndio maana nikakwambia sikukujia wewe kifuru. Nimemjia baba yako.
Tuendelee.
We dume nyamaza kimya, naongea na baba yangu.
Namtaka kaka yangu.
Baba nieleza hali halisi ilivyo.
Sikiliza mama. Hapa na kijana alipotea. Na alipopotea wale wazee wake walinijiamie niwatafute mtoto wao. Sasa na mimi ni wajibu nikawatoa vijana walio mtukana ile jitu la maajabu. Kama wakandafute mtoto wa watu wanilete hapa nyumbani. Kwa hivyo walishindwa mpaka hivi sasa hawajampata.
Ehe, hapo uliposema jitu la maajabu babako ulifanya kweli kweli. We kunjitakia. Sijaipo kukwambia hapa mie kama wewe uachane na mambo ya unini we.
Ndio shama siwezi kuacha mpaka niteuliwe serikali.
Utolewe ni serikali ovi.
Ndio wajibu wake.
Sasa basi sasa hivi nitewe huyo kaka Atulo kwenda ukamtupa.
Kwa hiyo atakwenda tafutwa na
Na kama humpata
akipenda Mungu na mtume atapatikana tu.
tutaona kama utampata, utajijua mwenyewe na mambo yako.
Ah, twende.
We masubira usimfuate, we baki ya nyumbani. Kwa sababu huko tunakokwenda porini kuna mambo makubwa yanayojitokeza. Unaona? Unaweza sikiliza.
Sasa kwa nini kama hapa nibakie nyumbani baba?
Msikiliza mimi kama ni babako, we bakia kwa sababu huko kuna baka mabiti mengine yaliokuwa ya kunyoa damu dakika 5 tu.
Hapo ukinibakisha mie hapa yeye ndo atazidi kukuita kwamba mchawi.
Mwachani
Mimi
Bora twende
tenchawi,
hapo namuita.
zetu sote.
twenzetu mama, twende zetu mama.
Nakuta kabisa huwezi ukambakisha mwanao ukaongozana na mie.
Hapa twenzetu masubira, twenzetu mama. Kwa sababu nisijamba nimebaka mtoto. Twende zetu.
Baba mimi nilikwambia mapema wewe.
Ehe.
Acha haya mambo haya, lakini ukatia huku.
Sikiliza mama.
Haya mambo atakuwa makubwa baba, ukanona mimi ni mdogo.
Mama haya mambo madogo sana.
Madogo wapi?
Mwanangu madogo sana haya, madogo sana.
Hauna madogo wala huna nani? Ngoja kushaua kakangwa sasa.
Subiri, subiri. Hapa na huyu bwana rafiki yako. Toka. Hussein.
Wewe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, habari sheha?
Nzuri bwana.
Vipi?
Bwana nakufuatilia wewe.
Unifuatilia mie? Kwema lakini.
Wema hakuna.
Karibuni mupite kwanza.
Hata kupita nchi. Pamoja na mama kike huyo.
Ehe, namuona.
Tangu alipopotea kake mpaka hivi sasa.
Ndio. Ehe.
Leo kana niamua kuja nitukana.
Hakuja kutoka na hakuja kudai kaka yake.
Kakuja nitukana kunita mchawi bwana.
Ah.
Mchawi. Kwa kundia kande kaka angalikuja Naam.
Sikiliza sheha, nikwambie kitu kimoja. Wewe wakati umekubali uongozi, lazima uwe mchawi.
Sawa nasikatizo.
Lazima ukubali kuitwa mchawi.
Sawa. Sasa jambo kubwa nililoliona mie nakuja wewe bwana Hussein unige msaada.
Naam. Msaada.
Ehe.
Msaada wa design gani ambao unautaka wewe?
Kwa kwenda nitafuta huyu kijana pamoja na huyu na huyu mwanangu.
Da.
Ondoka mimi na huyu nitakuja bwana Mbaka, lakini naona nichukue na huyu binti wangu.
Jambo zito hilo lakini
Uzito wake kitu gani?
ila sawa, nitaongozana na nyinyi kuna mtafuta huyu kijana kwa sababu ukiangalia kijana yenyewe na mimi kanifika hapa, kijana wangu wa damu.
Basi twende zetu ni bwana.
Subiri kwanza nikuulize kitu.
Naam.
Mheshimiwa Sheha, je, wewe msituni ni mwenyeji au na sisi ndo nataka tukapotelee huko huko?
Sasa hatupotea kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, ndiye tukamwangaza kuona njia.
Sasa tuanzie wapi tumalizia wapi?
Tuanza Mungiro mpaka kwa jicho moja.
Wewe kukaa kwa jicho moja, kukaa kwa macho matatu, mimi naitaka kakaangu.
Sawa, twende zetuni.
Tusikate, twende tu ni.
Wala ni kama hivyo ndivyo. Ndio mtoto mwenye kwa kile
Hivyo ndivyo hivyo.
Ni vipi? Ni vipi?
Jitazame mo kichwani una nini?
Na nywele? Ah! Nywele zangu hazimo jamaa. Sasa hivi zilikuwa humo. Ah, mimi jamani nenda zangu lakini yote ni wewe haya.
Kwa sababu gani ukasema mie?
Wewe ndio usababisha?
Ah, hapana.
Hapana vipi?
Hivi.
Ah, Yes, kai tena natoka tena nenda zangu.
Sasa nakimbia au?
Ah, mimi natoka tena nenda zangu. Yote wewe haya.
Kifa.
Nini?
Kitu gani? Baada ya kulala hapo mnafanya kelele kitu gani?
Kwa nini? Sasa tuko hapa.
Shamba mwana mtoto.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo mtoto?
Kavaa nguo kama yangu.
Yuko wapi huyo mtoto?
Wapi? Ah, wasiwasi wako.
Wapi mimi mesha nilikwambia, nilikwambia usije na wanawake msitu, unaona matatizo hayo.
Huyu hata kweli una matatizo. Matatizo makubwa sana kwa
Hii leo imetisha leo.
Ha, kitu gani?
tena kubwa.
Imetisha kitu gani sasa? Nini? Nini dada wa watu? Nini? Nini?
Huu
Kule kitu gani?
Kule hakuna lolote.
ukaidi huu. We kilichokufanya unyanyuke hapa uende kule nini?
Nikwambia kule kule nyumbani. Nikwambia
Kitu gani?
Eh?
nyumbani, huyu kishapotea basi.
Ah.
Kama sio wenyewe watu wa nini tunatafuta na ukanilazimisha kama lazima tuende meshaondoka tukaenda
Ha? Kushona sasa hivyo. Kushona kama huu msitu hauingiliki.
Mashaka tu haya.
tukaa.
Ah.
Mashaka tu haya.
Ujue lakini ni kakangu alopotea.
Hata
Hiyo sasa wewe
Kakako vipi?
kama wewe ilikuwa uke nyumbani.
ubakie.
We tatizo wewe mkaidi.
Wewe hizi sio ruti zako, ilikuwa
Ah.
Hizo wanaume tu hiyo.
uke nyumbani ukate vitunguu, tunguu na tungule tu basi.
Wataka tu wewe ye. Baba tuondokeni.
Hiyo yafaa mwana.
Hapa hapa laliki tena hapa kwa
Hapa laliki tena.
Haya, lete mkono unyanyuke
sababu ndo watu wake ume na
Nyanyuka. Shika nguo
tuondoke.
washatutia harasi hawa sasa hivi.
zako.
Washatutia harasi hapa hapa laliki tena hapa.
Haya.
Tuanzeni safari twenzetuni.
Tuanze tuni.
Mlolitaka muacheni mulipate.
Pitani mbele, pitani mbele bwana.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Twendeni.
Bwana kaa mbele wake katikati.
Ah, twendeni.
Mtihani.
Hapo mbona kaondoka yule mwenzenu?
Ah, hapa kaliki. Panuka. Naendelea kuja nitegemea yule.
Ile kibonge. Angeniua ile kibonge.
Yule kijana wa maajabu sasa imekuwa ana maajabu zaidi, maana yake sasa atumia mizimu. Atumia mizimu sasa.
Sasa sheha nijipange vipi mimi?
Ah, sheha, huu mtihani. Mimi ninavyokuambia huko ninakotoka nilikuwa na wenzangu wote.
Ndio.
Tumetawanyikiana.
Hamuwajua tayari?
Tulikuwa majera. Tulikuwa majera ngazi huko. Sasa tukatanyikiana, nikaja nilipotea. Bahati mzuri nimeonana na vijana kina Emeri, kuna Haji wale.
Ndio.
Kuna na mmoja yule sijui ndo nani yule mtoto. Ne wote wamenipotea, alafu mwisho wa siku yani kumezidi kunuka. Sasa napita zangu hivi.
Ndio.
Ah, bwana yule nakutana na kibonge anapanga na yuko serious, lengo lake ni kate kate. Ndio mnaona vile alivyo akinifukuza.
Ndio.
Angeni katakata, alhamdulillah kukuoneni nyinyi.
Sheha Mwenyezi Mungu akusaidie. Sasa mama wewe,
Sheha vipi? Mbona umekuja na mademu huku?
hao watoto zaidi huyu ndiye mbishi zaidi. Nimemwambia kaka kushapotea hajulikani hali. Lakini kanishika, sheha tuende ukanitafute kakaangu. Nikamwambia mama kwa porini hakwendeki. Lakini kwa kuna mimi na wewe peke yetu ndio kuja nimekubaka. Ndio mwanangu akanambia baba subiri unganishe na mimi nende.
Ah, sheha huu unaofanya uzembe sheha. Unachukua wanawake mpaka mtoto wako.
Sasa vipi?
Sheha, sisi vijana wa kiume. Nakwambia kule tuliko kuwepo ngazi kuna kijana yeye ndo anapiga ngumi.
Ndio.
Kajambishwa vibaya sana na kijana maajabu. Leo unachukua watoto wa kike. Sheha umsala. Sheha, twende zetu ni majumbani.
Tuenze tuni.
Maana mimi hapa tokia ninakotoka nataka nyumbani lakini nyumbani sipati.
Mama, tuende zetu tuni.
Turudini.
Kwa hiyo mimi kakaangu
Kaka yako kama riziki yako atakuja nyumbani.
Mama, bora roho moja kuliko roho zote.
Hajapotea yo.
siwezi nikaondoka bila kakaangu.
Ah, twende zetu.
Kwa hiyo mimi nikeshi peke yangu.
Nitakuchukua mimi nyumbani na huyu mtoto wangu mimi nyumbani. Na maana mimi nenda zangu na kuachia wewe, nachukua mtoto wangu tu.
Sawa, sawa, wewe nenda, lakini
Dada,
Mama
mimi nitakao.
dada, kaka yako kama riziki utampata, atakuja nyumbani.
atakuja nyumbani.
Lakini dadangu, bora kukosa roho moja kuliko kukosa roho.
Twende zetu nyumbani.
Kwa hiyo mimi nikeshi peke yangu.
Hebu sisi tupo, hebu tenzetuni, tenzetuni.
Utakuja kana huyu mwenzako. Nitakuchukua mie nyumbani mwangu, utakaa na huyu mwenzako.
Atakuchukua sheha, utaishi kwa sheha. Twende zetuni, twende zetuni sipa.
Twende zetu ni mama.
Yule kijana kibonge atakuja na mapanga, twendeni. Dada, muombe dua kakako. Jikazeni.
Kibadi na tuna muhogo wa kutafuna na nkiukuta huko au shakufa muhogo.
Hivi wewe kwa fikira zako pori kama hilo unaweza kupata muhogo?
Kibadi muhogo so wapandwa mwituni we vipi? Ah, we nawe.
Kutoka kutembea kwetu kote umeona muhogo mo?
Sijauona. Lakini ndo upanda mwituni ati kama umu. Ah.
We suruyu ni njaa tu.
Mimi tuna muhogo Kibadi. Ah.
Oh, naona kusikiliza wewe sasa hivi.
Kibadi. Kibadi. Bonge.
Nini?
Bonge.
KIJANA WA MAAJABU. Mbona huyu mtu namjua na nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Huyu ni kijana mzuri tu, ila wengi wao hawamwelewi kutokana na uwezo wake. Lakini kwa haya anayoniambia, pia nikijumuisha na mambo au ndoto, bila shaka kuna jambo wanakijiji wamelifanya. Ila nifanye nini? We wacha.
Zilani, mtoto yule. Mtoto tukamsaidia, pengine amepotea yule.
Tusiende kutokana na hali, tusiende kutokana na hali.
Twenzetu mtoto yule. Tusiende kwa sababu gani?
Wale watoto ni mitego.
Hamna mtego, watu wanakuja kukata kuni na wazee wao, yule pengine amepotea, twenzetu tukamsaidie.
Shehe, ule ni mtego. Ule ni mtego.
Hapana, si mtego, twenzetu.
Umeona wapi we maajabu kukuona mtoto kakaa hivi utafikiria chana la ndizi ile?
Ah, yule ni mtoto yule, si chana na twenzetu.
Ah, mimi siendi. Mimi siendi.
Roho mena ni sita, twenzetu tukamsaidie.
We nenda, mimi siendi.
Twenzetu tukamsaidie Zilali. Acha ubaya Zilali, twenzetu.
Siendi bwana, mimi siendi, siendi. Siendi mtoto wewe umemwona mtoto kaka kama chana la ndizi hivi?
Huku msituni kuna majanga na mtoto. Huku msituni kuna majanga na mtoto yuko msituni katika majanga, twenzetu tukamsaidie.
Haya twende, lakini mimi simo.
Twenzetu.
Hey, we mtoto mbona uko hapa?
Kawaida.
Kawaida vipi na huku msituni?
Nimekuja na kaka.
Kakako yuko wapi?
Yu hapo subiri. Subiri bado kaka.
Zilali. Ela sina mtego lona au.
Ndio huo huo. Ushanitia kwenye shoti mimi saizi. Na sijui kama sitakondoa kama mbuzi mimi.
Zilali kibonge.
Huu msitu mbaya, mimi nimeserenda. Mimi kijana maajabu ilikuwa yule kijana nikimpambana naye, lakini kwa sasa hivi jinsi alivyotufanyia, mimi nishaserenda.
Oya. Nini hapo hapa?
Subira katweche za miba mioko. Ugonjwa sina.
Wachezea mimba vipi? Kwanza hebu twende kwanza. Hebu tuanze tu, uchezeaje mimba wewe?
Baba subiri kuna miba huku.
Twende zetu wewe, utachezeaje mimba wewe babu vipi wewe?
Watoto kwanza. Kama tihara.
Ah, wewe nionyeshe ulipotoka damu basi. Kwanza wewe ushangaa.
Wale
Eish. Hey.
vijana niliwahi kuwatuma siku moja.
Babu.
Vipi mbona mko huku nyinyi?
Safi tu.
Baba.
Mzee upo lakini wewe? Wewe mwanamke vipi? Upo lakini? Miaka
Baba tu rembo. Achana nayo mwanangu. Kwanza nisikiliza. Babu ankumbuka huyu?
Huyo namkumbuka kama pesa.
Etutuma mpaka leo. Ishara tu hetu pa. Hebu angalia hivyo alivyo. Sema ni maana gani huyu?
Huyu jamaa mbaya kweli huyu.
Haya kwa tuulize.
Au video vipi?
Mwache mwenda wapi kwanza?
Kwa sababu kwanza alikuwa utulipe kwanza.
Atoka porini kumtafuta kakake huyu. Tuishindwe sasa tarejea nyumbani.
Nyie mnaenda wapi nyie?
Mwenda wapi?
Eh.
Sie tunapanga tunka kitako. Kujadiliana wenyewe, turudi na porini kwa ajili ya kufanya utatuzi wa hili maswala. Cheka alafu niambie.
Sheha anachekesha. Hawa vijana.
Naam.
Mimi nashangaa washindwa kushindwa. Wajeweze kumpata.
Ya siku moja. Ya siku moja.
Niliwatuma siku moja Amina Sururu.
Kwa hiyo
Sikilizeni. Niliwatuma hawa Amina Sururu siku moja wakamtafute kijana maajabu. Sawa? Walikuja na kila mmoja asema mimi nimemkuta siji mpirani acheza mpira, yule na acheza ngoma, yule si atoa mawaidha. Walishindwa vijana, vuta bangi vibaya sana vijana. Alafu nashangaa eti wamekuja msituni, jamaa fukuza na vipanga eti waje wapigane na sheha. Hamna biashara, twende zetu. Twende zetu.
Sheha, hebu subiri. Sheha sikiliza. Huyu mtwana etutuma vizuri tu. Tukakubaliana fresh shafahamu. Mimi nikamuonesha mtu yule pale na akenda eshindwa kumchukua sasa mpaka leo hetupa.
Sururu.
Huyu mwanangu sisi tukimpeleka kwao tutapewa tu ponge vya kuokota. Wala usiwe na wasiwasi. So, mtoto kama huyu tutapata pesa nyingi sana.
Mimi naomba hela mtu apate tu.
Sururu vipi?
Na vipi?
Vipi?
Huyo mtoto aliyomchukua wamjua huyo?
Matatizo hayo.
Matatizo. Huyu mtoto sisi tunamkuta.
Sururu watafuta.
Tunasaidia, naamini huyu tukifika kwao basi pesa yetu ya chai.
Hayo ni matatizo, matatizo hayo.
Matatizo gani?
Sururu watafuta matatizo huyo.
Kibadi vipi wale?
Unaona siuelewi bwana.
Hayo ni matatizo.
Kibonge mwamjua? Kibonge mwamjua?
Kibonge sio kiboo.
Basi huyo ndo ndugu yake Kibonge.
Kibadi. Kibadi njo. Kibadi. Kibadi. Kibadi njo. Kibadi. Kibadi. Ah! Ah! Kibadi. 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 Kibadi.
Sefu.
Vipi halo? Alhamdulillah. Upo lakini wewe tunakutafuta mwanangu, tumepata changamoto nyingi sana ni.
Kama zipi?
Alhamdulillah, kwanza nishakuwa jasiri maana kijiji kizima nitaonekana mimi ndo mwamba. Yaani Sefu nitaonekana jasiri kwa sababu tumekutafuta sana msituni.
Sikiliza, mimi nipo, nitatatua matatizo yote nitayaondoa.
Alafu zile nguo zako ziko wapi za mwisho siku ya uganga?
Maisha
Uko salama lakini uko okay?
Nipo okay.
Twende zetu nyumbani. Alhamdulillah. Basi yani Sefu bwana. Yaani tuonekana kawaida.
Sheha. Sheha.
Sheha yuko ibondeni tangu juzi hajarudi.
Aka. Kuna nini?
Sijui.
Hanini?
Nachoka.
Unataka kitu gani?
Kwa yale mapanga niliyoyaona?
Ya nani?
Bora tu niende zangu.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Yale mapanga yasikusumbue. Ushanifahamu? Ile nitumie kwa napambana naye pole. Salama yake vipi? Kanija muda mbaya tu kanija. Mfanye nini? Ndio nikaja zangu kidogo lakini sijakimbia sana. Mimi kukimbia kimbia simuogopi yule. Hana nini kwani muogopi mimi hata siku moja. Sasa utakufanya kitu gani wewe?
Cha msingi hapa na cha sekondari turudi tu nyumbani.
Wasema vipi ye?
Cha msingi na cha sekondari turudi tu nyumbani.
Tena kakako vipi kakako?
Kama kumkosa ndo nishamkosa. Siwezi nikamrejesha.
Sikia nikwambie dadangu. Ushanifahamu wewe siende zako. Subiri nitafute mtu ili tuende zetu shirika akakupeleke sasa turudi tena kumsikia pale na huyo jamaa. Wasema vipi?
Basi haya.
Ah, subiri. We, Isaka. Uwapi we saizi? Hasa nisikilize kokote uliko. Simu usizime. Njoo hapa. Hapa njiani katikati hapa katikati ya njia hapa ndio nilipo mimi nakusubiri wewe tunaweza tukampeleke huyu mwanamke afu tuje zetu huku tena. Wasema vipi we? Ah, wacha upumbavu u sehemu gani? Uwe na nani kwani wewe? Uko liko utakao kuja jamaa na upumbavu kama kujificha huko. Wewe sogea mpaka hapa karibu na uwanja mweupe hapa, uwanja mweupe hapa. Ndio nilipo mimi nakusubiri twende zetu. Haya haya. Sasa sikiliza. Tusogee mpaka hapo, atakuja hapo Isihaka twende zetu akupeleke.
Turudi huku tena.
Niamini mie. Hebu niamini mie. Wewe sio niamini mie? Au niamini leo? Twende zetu hemu.
Mama, ile suala ni sugu. Wewe nikakupeleke nyumbani, hapo njiani uende zako nyumbani. Sehemu za mangi sana.
Alafu warudi huku.
Nirudi huko kuporini.
Ah, he.
Basi nitapata vijana mie mama.
Ah.
Nitapiga vijana simu atakuja.
Tena ule mtoto wa watu?
Yule ndio ushapotea tukishakwenda zake huko.
Ah, haya nilipokuwa nusurika yangu tu twenzetu.
Hata wenzetu mwanangu.
Kibadi mimi sikuti mtoto tena hapa nkansaidia hata siku moja.
Yaani mimi kile kitoto ilikuwa tayari nishakipangia plani, tunakipeleka kwao, tukishakipeleka kwao ilikuwa nishakipangia ngakichumbie.
Kumbe ndo tamaa wewe wataka ukawe.
Oh,
Kumbe ndo kile kitoto kikageuka.
Umekiona lakini kile kitoto.
Uita kama vipi basi sisi tuniupange na tukali ukamuoe ndivyo hivyo.
Tuni? Matatizo mengi tangu kipindi kile. Hey. Kuna mtihani.
Hebu kwanza meza
Kibadi huyo.
Kibadi na Sururu. Sauti hiyo.
Hebu
Lakini huko juu kusendekalika Kibadi
Twende. Ya, twende. Ogopa basi ndo kando kama nawe jinga jinga. Mbona meza? Basi subiri.
Hata kama Kibadi tuachie.
Ndio. Nyanyuka pita. Pita huku. Hebu twende kule.
Akisema nini?
Uone nakwambia vipi? Kibadi na Sururu. Kaidi. Ah, wewe ni kaidi.
Kaidi vipi?
Bwana kubwa.
Nini?
Takera sababu twende huko zinakaisha.
Hebu njoni kwanza mkae.
Akera huyu.
Safi, naona mtu mtakapigana hata moja fika hapa hivi.
Mmesalimika babu na majanga leo.
Vipi Kibadi?
Fresh.
Unaona kwa mjitenga hapa vipi?
Tihani tu babu.
Hawa vipi Nikae huko nasubiri je kwa jibadilisha.
kwanza? Kaa kitako kwanza, kaa kitako
Siku hizo badilisha baba. Wewe ukae kitako tu, nikae kitako zembe. Tangu nike mbali nao kwanza
ndio huyu ona. Ndio huyu babu.
Si tatizo wewe jigeuza siku hizi.
Hata umuone Sururu na koba lake lo.
Ole umenisahau mweneno.
Baba wewe.
Mnakumbuka
tule bora umwambie.
Haya majanga leo msitu mwajua nye. Alafu mimi nikae mzeme tu.
Mnakumbuka tulipoa kazi pamoja. Hela hatujapoa tena mpaka leo.
Subiri nikae kwa huko.
Acha uoga huo.
Izla lile pale.
Ndio.
Ina sadaka ya mwaka jana haya.
Haya sio wale ni wenzetu msahau.
Hebu njoni hapa, njoni hapa.
Vipi baba?
Fresh tu baba.
Vipi za msituni?
Salama.
Msituni mwanangu kuchoka.
Yale yaliyopita.
Nachoka choka choka kuchokelea mbali.
Maana naona nilikuta mtu kama hivi siku moja nilikuwa
Jamaa. Jamaa. Sheha, sheha, sheha. Sheha, sheha. Mwangalie sheha. Sheha, sheha. Sheha.
Kibadi.